Na yeye utafikia alikuwa kule Dodoma. Kwa sababu mama amesema kwamba sisi wanawake ni viongozi. Lakini anaomba tumuunge mkono kwanza kabisa kwa kufanya kazi sisi wanawake ili tuaminike. Lakini amesema kwamba tupendane kama mgeni rasmi alivyosema. Bila kupendana hatuwezi kushirikiana. Na anasema tushirikiane. Na anaomba wale viongozi ambao tuko madarakani kwa kumheshimisha mama, basi ni lazima tufanye kazi vizuri, tusimwangushe. Tusipomwangusha maana tutakuwa tunachagulika. Uongo jamani? Kwa hiyo sisi wanawake ni viongozi na ni kweli, kwa sababu sisi ndio tunaolea mimba. Tunaongoza tuko tumboni na ndio ambao rahisi sana kuongoza jamii. Kwa hiyo nani kama Mama Samia? Na anawasalimia sana. Mama bado anaendelea kwamba tupambane na vifo vya kina mama na watoto. Na ndio maana hata safari hii ametoa pesa kwenye barabara za vijijini zipitike, ili kina mama wote waweze kufika kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya, wasije wakajifungulia huko kushindwa kupita barabara wakafa. Na vituo vya afya na vyote wamesema wafanye operation. Kwa hiyo mama bado anasema kwamba atapambana kwa sababu hilo jambo lilikuwa la kwake toka zamani, na tuna imani sasa vifo vya kina mama na watoto pengine vinaweza vikaisha kabisa Tanzania. Kina mama oye! Lakini la mwisho, karibu na mwisho sasa. Juzi tulikuwa na baraza la mkoa na nimesikia leo pia hapa madiwani watawasilisha taarifa zao na sisi tuliwasilisha taarifa zetu, lakini tulipokuwa tunawasilisha taarifa zetu tukasema na mikakati yetu. Mwenzangu yupo ataeleza ya kwake, lakini mimi pia nikasema kwamba kwa kuendeleza kasi kubwa ambayo ipo sasa hivi na kuungana mkono, maana lazima tufanye kazi kwa pamoja, nimeamua kufungua sasa taasisi. Itakapozinduliwa nafikiri kila mkoa, kila wilaya kutakuwa na uwakilishi. Hiyo taasisi Ritta Kabati Trust Fund, ili niweze kuchangiwa pesa hata na kutoka kwenye jumuiya tofauti tofauti, ili niweze kufanya kazi kwenye wigo mkubwa. Taasisi yangu itaendelea kushughulika na kazi za kijamii, zile za watu wenye ulemavu. Lakini la muhimu ni kujengea uwezo hasa kwenye mambo ya elimu, elimu ya ujasiriamali, elimu ya kina mama wale ambao wajane, haki zao za msingi, yani vitu vingi sana vya elimu, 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 elimu. Lakini nia yetu pia tunapofanya mafunzo ya elimu hata ya ujasiriamali ni pamoja na kuboresha zile bidhaa ambazo tunazo. Naona kwamba watu wanafungua biashara, na tumeona hata katika halmashauri zetu zile 4% ya kina mama, 4% za vijana na watu wenye ulemavu, bado watu wanachukua zile pesa, lakini unaona biashara zinakuwa hazieleweki. Alafu pia pesa zinakuwa hazirudi kwenye halmashauri ili wapate watu wengine. Hata mama siku ile alizungumzia kwamba halmashauri inapotoa pesa kidogo, yani kikundi kimoja kinapewa milioni 2, bado hatujamsaidia mwanamke. Kwa sababu wanawake wanakuwa wengi kwenye kundi moja, alafu wanapewa milioni 2. Alafu sasa wanagawana pale. Huyo achukua 100,000, huyo achukua 200,000, huyo achukua laki. Kwa hiyo sasa haikusaidia 100,000 utafanya nini? Kwa hiyo mama akasema kwamba ni bora hawa kina mama wawezeshwe pesa ya kutosha kama milioni 20, milioni 10 na kitu kionekane. Lakini juzi tulipokuwa tunawasilisha pale pia na mimi nikasema kwamba mimi nilikuwa nafikiria kwamba kwa sababu mimi nilikwenda China kwenye kuangalia kwenye vyama vya kina mama. Tulialikwa sisi chama cha wanawake bungeni. Hata nafikiri mama Ng'ongo sisi tulienda naye. Tukaenda kuangalia biashara za wanawake. Nyingi ni viwanda vidogo vidogo vilivyopo kwenye nyumba zetu. Vile viwanda kama serikali itawezesha, yani vile viwanda ndio mkombozi wa sisi wanawake. Na tuliona wenzetu wana nyumba ya kulala wageni, wenzetu wameshakuwa mbali sana tu kwenye hizi biashara. Kwanza ni viwanda vidogo vidogo. Unaweza ukawa na nyumba yako tu. Ukiwa na nyumba ukaweka kama mashine ka kutengeneza toothpick hizi, unapata pesa nyingi, wala unahitaji eneo kubwa kabisa la kiwanda. Kwa hiyo tunashukuru tulipowasilisha pia Mheshimiwa Mneki alikuwepo na yeye akaunga mkono, akasema hicho kitu unganeni wabunge wote, alafu tengenezeni andiko pamoja na UWT, tengenezeni andiko ili mkoa wote Uwe na viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo na sisi tutakapokaa na katibu wetu na uongozi wa mkoa na sisi wabunge, nafikiri ni lazima tuandike andiko ambalo litaonyesha kwamba hivi viwanda vitakuwaje. Kwa sababu hata China tulivyowauliza wakasema ni lazima kuwepo na andiko ambalo kutakuwepo na wataalamu wa kusimamia hivyo viwanda ili viweze kuendelea. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa Mwenyezi Mungu safari hii anasimama, mkoa wa Iringa unaweza kuenda kuwa sasa mkoa wa mfano, kwa sababu tutajenga uchumi kupitia viwanda na yote yanawezekana. Na nia yetu kuajiri vijana wetu, kuajiri kina baba. Kina baba jiandaeni kuajiriwa na kina mama kwenye viwanda vyetu vidogo vidogo. Na nina imani kila wilaya ina jiografia yake na mazao yake. Kwa hiyo kila wilaya nafikiri itatengeneza mpango mkakati tuhakikishe kwamba tunapata viwanda vidogo vidogo ambavyo tutafadhiliwa na mheshimiwa mneki wetu wa mkoa. Baada ya kusema hapo, kwa kweli mimi naomba tu niwashukuru sana, lakini wakati mgeni rasmi alipokuwa amechangia ujenzi wa ofisi, ukikuta wenzako wanalia nao wanalia, uongo? Ukikuta wanacheza ngoma nao wanacheza ngoma. Basi nikasema na mimi kwa kuanzia tu basi nitachangia tani moja ya simenti. Tani moja ya simenti kwenye huo ujenzi, lakini tutaendelea kuchangia mpaka tuhakikishe ile nyumba inaisha. Na siku yoyote kama mkianza, niambie nije nikakukabidhi simenti zenu ili muendelee na ujenzi. Lakini niwapongeze sana pia kwa ujenzi wa nyumba ya mtendaji. Tuko pamoja sana mwenyekiti.